Ala, unajua kuna mahali unakaa mtu kwenda kwa mganga kienyeji kufanya manini ni kitu cha kawaida, maana ni desturi ya hilo eneo. Kwa watoto wa Lutu waliathirika kutokana na mazingira ya wenyeji. Zile roho za wenyeji na madhabahu za wenyeji zilishakuwa na nafasi ndani yao, na ndio maana unaota mke wa Lutu, unajua alitoka Sodoma lakini hakuridhika. Hakuridhika. Maana Mungu alimwambia msigeuke nyuma. Sasa kati anaondoka amkuta he, Shabani ndio namwacha. Hasha ndio namwacha. Yaani anaondoka lakini moyo hujafanyaje? Hujakubali, maana tayari ule usodoma uko ndani. Kitendo cha mke wa Lutu kugeuka kuchungulia Sodoma, hivi ndio ile. Ndio sema pale pale aligeuka akawa nguzo ya nini? Ya chumvi. Mpaka leo imebaki hivyo. Lakini Mungu alitoa maonyo kabla. Sasa unaelewa? Naongelea madhabahu za wenyeji. Madhabahu za wenyeji zinaweza zikaleta tabia ndani yako ambayo hujawahi kuwa nayo. Watoto wa Lutu, Lutu alikuwa anamcha Mungu, hakuwa mpagani. Na ndio maana unaona kwenye mji malaika wanamhurumia yeye na watoto wake. Katikati ya uovu kulikuwepo na mcha Mungu, lakini watoto waliolelewa pale walishaathirika na tabia za wenyeji na madhabahu za wenyeji, wakavaa roho za wenyeji, hata wameondoka, wanaenda wanafika mahali cha kwanza hivi akili za umeponywa na hatari, wenyewe wanaacha waza. Sasa hapa hakuna mume wa kutuoa na mzee baba ndio tuko naye, tunafanyaje? Tena nasema hakuna mwanaume wa kutuingilia ilivyo desturi ya dunia. Kwa dawa tumnyweshe pombe ili tumhifadhie uzao. Hiyo kauli tu ya kusema tuhifadhie uzao, nani aliwapa akili hiyo? Hawakuwa na maana, walijua Mungu mzee tukimwambia akiwa na akili zake hawezi kubali. Hawezi. Sasa ili atimize tunachotaka tumpe kileo. Wakampa kileo, akalewa. Mzee akafanya aliyofanya. Biblia sema hata yule mkubwa alipoondoka yeye hata hajui. Wa kwanza alipomaliza akaambia wa pili, unajua jana nimelala na mzee. Kwa hili na wewe ulale naye, inabidi tumpige tena kamnyweso leo. Wakampiga kamnyweso, mzee akalewa. Mdogo naye akaenda akalala na baba. Biblia sema walipolala na baba yao wote wakabeba mimba. Unaweza lala na baba yako? Lakini kuna roho ikikuvaa kitu cha kawaida. Walivaliwa na roho za Sodoma, roho za wenyeji, madhabahu za wenyeji. Ndio maana kuna aina ya watu ulipoambatana nao, kuna tabia ziliingia ndani yako na hujawahi kuwa nazo. Si hata kama kuna mtu unaongea naye. Si hata kama kuna mtu unaongea naye. Mimi niliwahi vuta bangi lakini kwa sababu ya kampani niliyoambatana nayo. Mimi niliwahi kunywa pombe lakini kwa sababu ya aina watu niliokuwa nakaa nao. Ile roho ilihama. Unajua roho ina kawaida kuhama. Na kawaida ya kufanya ya kuhama. Kwa hawa watoto kwa vile walilelewa Sodoma, madhabahu ya Sodoma ilikuwa ndani yao, tabia za Sodoma, yani ile roho ya wenyeji na tabia zao zilikuwa ndani ya watoto wa nani? Wa Lutu. Maana waliowachumbia wenyewe walikuwa ni wa Sodoma. Ndio ambia jamani twendeni, wasema wewe mzee wewe nenda. Wako wakagoma kwenda, zia tutoki. Wanaambia mnakufa. Wewe nenda. Starehe za Sodoma, walishalewa starehe za Sodoma na hawako tayari kuondoka Sodoma. Vile ambavyo mwanangu umelewa na mambo ya dunia hii, hutaki kuyaacha. Halo? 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 Swali nikuulize, ni madhabahu gani inafanya kazi kwenye eneo unalokaa? Watu kwenye ile eneo unaloishi, tabia zao ni zipi?
Kwa sababu tabia inayooperate kwenye eneo ndiyo miungu au madhabahu inayotawala kwenye eneo husika.